Everybody, I go by name Bad Mabango, a boy from Rumonge, I live to Ng'ambo, I was born to Iteba. Ya, leo tupo ndani ya Chris TV kama kawaida mzee. Na mimi hapa mtangazaji ni Bad Mabango, mwili mdogo, sound ya bufa. Leo tukiwa tumetembelea sehemu fulani kunaitwa Bari Kumwembe. Kwa watu ambao wanapazoea zamani kunaitwa Kumikeke. Leo tunaenda kufanya kakitu fulani, kakitu kazuri ili tujue Kumikeke kuna nini, kuna mikeke kweli au kuna vingine. Oya, twende na Chris TV. Si unaona matajiri wanaingia kutumia tumia kupatapata mikeke. So twende na muda basi. Kama mnavyojionea jamani, sehemu yenyewe ndio hii hapa. Watu wanachoma choma mikeke, watu wanajivinjali, wengine wapo wanakula kule, watu wanaenjoy. Wazee, mambo vipi? Mko sawa? Ya, sini Chris TV. Hii maiki acha imdondokee jamaa hapa fulani. Ya mzee, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko sawa mzee?
Freshi.
Ya mzee, sini Chris TV leo tumeamua kuwazungukia hapa, na we ni nani kwenye hii kampuni hapa?
Yaani kiufupi mimi ni kama CEO kwa hii kampuni.
Na kwa jina unatembelea jina gani?
Yaani mimi jina maarufu kwa mjini wanaitaga bosi mtoto, lakini jina maalum ni Brise.
Jina ambalo ulipewa na wazazi ni Brice.
Ndio.
Ya mzee Babu Ris, au ukipenda umuite babu bosi mdogo, eh?
Oya.
Bosi mtoto.
Bosi mtoto.
Ya bosi mtoto.
Ya.
Naam, sini Chris TV tumekuja kuwatembelea leo. Unaweza kutuambia basi kidogo hizi biashara zenu hadi kusema labda zianze kufanyika, ni kipi ambacho mlichotumia zaidi hadi kufanya mwanze hii kazi?
Kwanza moja, tunapoamka asubuhi tunamshukuru, tunamuomba kwanza Mungu. Ya, tunamuomba Mungu tunapoenda kuhangaika mpaka hivi vitu vifike hapa. Kiukweli mtu anakimbia, unaanza kwenda huko, unatoka huko, unarudi hivi, unafika mpaka hapa, unachoma. Changamoto wewe mwenyewe na imani, unaona moto wa humu ni hatari.
Yani humu ni jahanamu mzee, moto ni wote.
Yani kiufupi
Naam, ni changamoto ngapi ambazo mnapata kwenye swala lenu la uchomaji wa mikeke au labda kwenye uranguzi huu?
ya tunakutana changamoto nyingi kwa sababu tunakutana tuko watu karibia 10, 15, tunaenda kugombania hii biashara. Ya pana kuaga kuzi, yani wewe unatoa hizi, wengine anaongezea hizi, wengine anaongezea hizi. Inakuwa ni kama vile nakwambia, kama jinsi nilivyokuambia, inatakiwa mke asubuhi umemuomba Mungu akufungulie riski. Riski kikuanguka iko nakutana mzigo umeenda nao wewe.
Naam. Sasa hapa hii kampuni naona watu ni wengi, si ndio?
Ndio.
Lakini hivi vitu ni vya mtu mmoja au kila mtu na mtaji wake hapa?
Yani hapa kiufupi wabosi ni kama ni watano. Ya, kila mtu yuko na mtaji wake. Kuna baadhi hapa ambao kama kiswa zona zimehesabiwa hapa kwenye kunazo mbili, moja, ndio hivyo. Lakini kiufupi wabosi ni watano.
Mabosi ni watano wa hivi vitu au wa hii wa hivi vya kuchoma.
Awa hivi hivi tu hivi mikeke.
Kwa mtu akitaka hapa labda kuweka kuja na yeye awe anachoma mikeke, anapitia njia gani labda au haruhusiwi?
Anaruhusiwa. Anaruhusiwa ni unafika unafuata hao viongozi wetu kama sisi nimesema, unaongea nao wenyewe ndio atajua kisio mtafanya.
Mimi hapa kuna mikeke mikubwa mikubwa, midogo midogo. Kiasi cha mikeke ni bei gani gani? Kama vile nikiangalia huu mkeke hapa hivi. Huu mkeke unaweza kuwa ni bei 30,000 marundi mzee.
Yaani huu ni 30. Huu ni 30 marundi. Huyu ni 15. Huyu 10,000. Ya.
Oh, kwa hiyo hapa mtu akitaka kujilia zake mkeke ni yeye na sawa sawa na hela zake.
Wewe na hela.
Na kipindi mimi nakuja hapa niliona watu wengi sana kama vile watu wa kifahari fahari wanakuja kutumia hapa chakula hichi. Mnatumia mikeke huruma au pako vingine ambavyo wanalisha?
Ya, hapana kuaga chips pale, ziko pale, pako marowe. Ya, ni wewe sasa ukitaka kula rowe tutakutilia rowe. Lakini rowe unanunua kivyake, chips unanunua kivyake. Ya.
Nafikiri kama roe bei yake ni kama bei ya sokoni au hapa lazima ipande.
Hapa rowe ni 2000, chips ni 5,000.
Na mkeke ndo kama ulivyoniambia kawaida. Ni changamoto zipi ambazo mnapata kwenye wateja wenu hapa labda kwenye hizi biashara?
Ya, changamoto zipo, unaweza kumhudumia. Mfano hapa hii ni kabari, mtu amelewa, unakutana yani anakwambia maneno ambayo yanaweza kukufanya wewe ukagombana naye, lakini kutokana na vile umekuja kutafuta hela itakubidi utulie, ungoje kile kipato chako, alafu yeye atakufa na wengine mbele. Yani
Oh, kwenye hii kazi una takriban kama miaka mingapi?
niko na miaka 15 hii kazi
Kwenye hii kazi. Na hii kazi mimi nafikiri umeikulia yemo kabisa, maana ushakuwa na experience ya kunani ya kufanya hii kazi.
kabisa. Ya kabisa. Ya.
So, hiyo miaka 15 ambayo ulifanya hii kazi ya kuchoma mikeke hapa, Hakuna hata siku moja labda ushakashikanaga na mtu kwenye mashati, labda mteja amekuvuruga tukashikana naye kwenye mashati?
Ya hiyo ishatokea, haiwezi kukosa, lakini sio sana. Kuna mteja ambaye unamuelewesha kitu haelewi, yani unamvumilia mpaka uvumilivu unashindikana. Inaamua tumtumie mkono sasa.
Na kuna wateja wenu hapa ambao ni maalum, wakiwaambia hata tunaomba tukopeshe, unaweza kuwakopa?
Ya wapo.
Basi nitajie mabosi watano ambao wakubali kwenye hii, hao watu ambao watu wenyewe wanataka kula hapa mikeke. Unasema mimi hawa nikiwakosa hata kwa wiki roho inaniumaga.
Wa kwanza ametoka hapa anaitwa Ali. Ya wengine anaitwa ni Sise. Na mdogo wangu ni boss. Maana nikimkosa ni hatari. Mdogo wangu ni boss.
Ya mimi nafikiri ili swala la uchomaji wa mikeke Burundi nzima nafikiri liko Rumonge tu. Wewe unafikiria ni kwa nini lipo Rumonge tu, sehemu zingine hakuna?
Ya. Ya fikra yangu ni kwa sababu tuko kwenye bahari. Tuko kwenye bahari na sisi kawaida yetu kila province yote unayojua inajua kama vile Rumonge ni watoto wa baharini, ndio maana yake. Ya.
Da. Mimi nafikiri hapa mambo yako sawa. Siku moja hata mtu atatereza aje na bebi wake. Hapa mtu haruhusiwi kuja kula na bebi.
Ni wewe tu na ukiwa hoteli unaniambia nikuletee na kufanyia take away na kuletea.
Ah, kumbe na wewe hivyo unavifanya.
Ya anafanya.
Basi sio mbaya kutokana na mazingira, mtu anza akawa anahofia watu wasimuoni, akaja hapa na bebi au akakupigia simu bane. Bane bosi mtoto, mimi nahitaji unifanyie take away, uniletee mizigo mimi njile zangu niko na wife. Unaingia mpaka guest au unapiga simu nimefika.
Yaani mimi napiga simu ya niko nje, wewe sasa ndio unasema ingia au nakuja kuchukua mzigo.
Oh, waambie basi kitu wateja wako ambao hujaga hapa kila siku.
Ya. Kwanza moja nashukuru kwanza Chris TV kwa kuwa leo umeamua kututembelea hapa. Naweza kasema kwanza ni neema. Ya, maana kampuni ni nyingi sana kwenye mji wetu wa Rumonge, lakini leo wameamua kuchagua kuja hapa. Moja nawashukuru sana viongozi, na anaweza kasema wateja wetu karibuni sana kwenye kazi yetu, tutapambana kiasi yetu ili mradi mzigo usikosekane. Ya, nashukuru sana.
Naam. Na sisi kama Chris TV tuko kwa ajili ya kusapoti watu na kutambulisha watu. Jaribu uambie watu hii sehemu ambayo tuko ni sehemu gani ili mtu asumbuke address yake ni wapi.
Ya, hii sehemu inaitwa Bare Kumwembe She Mogas. Mara nyingi wengi wanapaitaka kurukuta. Ya, karibuni sana. Iko chini ya Kopeke, iko chini ya Kopeke, ni chini. Karibuni sana.
Ya, na sisi pia tunaweza tukasema tunashukuru na kwa kutupokea, na tunazidi kuwaombea Mungu azidi kuwasapoti na azidi kuwawekea wepesi kwenye kazi zenu.
Amina, amina.
Na huyu ambaye nilikuwa naye hapa ni bosi mtoto, ni CEO wa hii kampuni ya Habari Kumwembe, yaani mtu ambaye anasimamia watu ambao wanachoma mikeke, mimi nadhani ndio hivyo.
Ndio.
Na we mteja ambao unatutizama sisi, au we mtu ambaye yuko mbali na Rumonge au uko mbali na Burundi, unahitaji kula mikeke, wewe usiogopi, ni sehemu moja tu, ni Rumonge chini ya Kopeki au chini ya Regideso. Wewe ukifika tu ku parking ya zamani ya Rumonge, si ndio?
Ndio.
Wewe ukiuliza kumikeke ni wapi, mzee au binti au mama au mdada, wewe usiogopi kujifikia. Mikeke ni bei chini kama mlivyoambiwa. Mkeke mkubwa zaidi na zaidi ni 30,000, mdogo ni 15,000 kwa 10,000 mpaka 8,000. Hata siku ikiwa mikeke imepatikana, mimi na imata mkeke 5,000 upo mzee.
Upo.
Mkeke 5,000 upo.
Ndio.
Basi mimi nitakuja na wife nile mkeke wa 5,000 au nitakuwa nimeua brand.
Karibu sana. Amna. Si biashara.
Au ipo siku utatufanyia Chris TV favor.
Ya, hiyo ipo katika venye niko naandaa vimo.
Yeah.
Ya.
Naam. Poa, sisi tunashukuru sana. So tunawakumbusha watu ambao mnatufuatilia channel yetu hii ya Chris TV wasisahau kufanya nini?
Usubscribe na comment.
Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment and share.
Na
Nyuma ya kamera ni The Golden. Sote tuseme enjoy.
enjoy.